Tuelekee katika kaunti ya Murang'a ambapo Victor Kinuthia anafuatilia taarifa ile ambayo ilichipuka hapo jana kuhusiana na afisa wa magereza kuuawa ama kupatikana ameuawa katika nyumba yake leo asubuhi. Kuna mshukiwa mmoja ambaye amefikishwa katika mahakama. Victor, hujambo? Tueleze tu huyu mshukiwa ni nani haswa?
Naam, shukran Mashirima, na kama ulivyosema niko katika nje ya mahakama ya Murang'a ambapo tunaendelea kufuatilia kisa cha afisa mmoja kutoka gereza la Murang'a ambaye alipatikana kama ameuawa hapo jana katika nyumba yake. Afisa huyu kwa jina Pauline Wangari wa miaka 24 alipatikana hapo jana na maafisa wenzake baada ya kukosa kuingia kazini siku ya Jumanne na siku ya Jumatano. Ndipo sasa maafisa hao ambao wanafanya kazi na yeye wakaamua kwenda kumwangalia katika chumba chake, na bila shaka wakati waliingia wakapata mwili wake ukiwa umelala katika kitanda chake na ukiwa na majeruhi ya visu vitatu katika kifua chake na katika tumbo lake. Kutoka hapo jana maafisa wa upelelezi hapa Murang'a wamekuwa wakifuatilia kisa hiki na kufikia sasa wameweza kutia baroni ama kushika mshukiwa mmoja ambaye inasemekana kwamba ni rafiki wake wa kiume ambaye anajulikana kama Peterson Njiru. Inasemekana kwamba maafisa hawa ambao wanatumia kamera za CCTV hawajashika mshukiwa huyu kama mwenye amefanya kitendo hicho, ila wamemkamata kama mshukiwa ndio waweze kumhoji na waweze kujua kama mshukiwa ambaye anapatikana ama anaweza kuonekana katika kamera za CCTV walikuwa wanajuana na mshukiwa huyu. Mshukiwa ambaye anapatikana kwa hizo kamera inasemekana kwamba ama anaonekana vizuri akiingia kwa nyumba ya afisa huyu siku ya Jumatatu usiku saa 3 na kutoka asubuhi saa 9. Na katika kamera hizi ama katika picha hizi mshukiwa anaonekana vizuri akiwa amebeba mfuko, akiwa amebeba simu ya afisa huyu na pia akiwa amebeba televisheni yake. Ni kisa ambacho tumeweza kufuatilia na hivi leo mshukiwa huyu amefikishwa mbele ya mahakama ya Murang'a mbele ya hakimu Sheila Nyaga, na maafisa wa upelelezi wameweza kuomba mahakama wapewe muda wa siku 14 ndio waweze kumfungia katika kituo cha polisi cha Murang'a waweze kukamilisha uchunguzi. Na hakimu bila shaka ameweza kuitikia ombi lao na mshukiwa ataweza kufungiwa katika kituo cha polisi kwa muda wa siku 14, na tarehe 30 mwezi huu ndio mshukiwa atakavyorudishwa katika mahakama aweze kufunguliwa mashtaka iwapo atapatikana na hatia yoyote.